Nasema hukumu inaanzia kanisani. Hukumu ya Mungu inaanzia kanisani. Kwa watumishi ambao wanajiita watumishi lakini ni vipofu. Kwa waimbaji ambao wanajiita waimbaji lakini wanaimba bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao wana juhudi nyingi katika kazi ya Mungu lakini sio kwa hekima na maarifa. Hukumu ya Mungu inakuja. Mungu sio mwanadamu wala adanganyi. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa ajili ya mafundisho. Ole wako wewe ambaye uko kanisani na hautii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kufikiria wakati ambapo umepatwa na shida au pepo amekuvamia au wakati ambapo kuna ibada ya kufunguliwa kanisani. Wale ambao wanakemewa tunawakemea kwa jina la Yesu. Ukisema tu katika jina la Yesu na kunyang'anya nguvu, shetani anaanza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu ni jina lenye nguvu, lakini leo ukisikia neno lake hautaki kulitii. Ikiwa mapepo wanakimbia hivyo, itakuwaje wewe ambaye haumtii Kristo? Itakuwaje wewe ambaye hutaki kubadilika? Bwana ameshatuma watumishi wake wengi kuwaonya, angalia njia zako. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Amen.
Angalia miguu yako, angalia mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjui nyinyi ni hekalo la Mungu lililo takatifu? Maandiko yanakuuliza, lakini haujali. Unasema Mungu anaangalia roho, na hiyo roho inakaa wapi? Kwa mwili. Mungu ni Mungu wa, yani mwili ni wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumpatia Mungu roho yako na mwili wako unaupeleka katika giza. Mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa mwili wako. Wakati Lazaro alipokufa, alikuwa, Bwana Yesu asifiwe, anaambiwa na tajiri, tafadhali niletee angalau tone la maji. Wakati ambapo roho ya mwenye dhambi inapoondoka, maana Mungu ameshakupa muda wa kutubu hapa duniani, hauna msamaha tena, hakuna kupumzika. Angalia jinsi tajiri alivyoteseka. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri aliteseka sana, alisikitika sana. Oh Baba, basi niruhusu nikawaambie ndugu zangu kule duniani wasije wakapitia haya ninayoyapitia.